Kwa jina naitwa Salim Kidombo Mwakumuna, ni katibu mtendaji wa Shirika la Urithi wa Utamaduni wa Kiswahili. Leo tumetembelea shule ya sekondari Horten kwa ajili ya uzinduzi wa klabu ya Kiswahili katika shule ya sekondari Horten. Tunaendesha shughuli zetu katika shule ya sekondari na shule za sekondari na msingi, lakini hasa tunajikita katika masuala mbalimbali yanayohusu lugha, utalii pamoja na utamaduni, kama vile kuwashindanisha watoto kwa uandishi wa insha, lakini kuna midahalo mbalimbali ambayo tunafanya. Vile vile tunaendesha semina na warsha mbalimbali ambazo zinatoa mafunzo kwa vijana kama jamii, ambao vijana hawa tunatarajia watakuwa mabalozi na kuweza kutoa elimu kwa jamii juu ya masuala ya lugha, utalii pamoja na utamaduni wa Kiswahili.
Kwa jina naitwa Isaac Dastan Kifwete, ni naibu katibu wa Shirika la Urithi wa Utamaduni wa Kiswahili SUUKI. Katika utekelezaji wa vilabu vya Kiswahili kwenye mashule, mpaka sasa kwa shule za sekondari tuna vilabu visivyopungua 14 kwa shule za sekondari, lakini kwa shule za msingi tuna vilabu 6. Sambamba na hivyo bado tunaendelea na shule nyinginezo kwa Tanga mjini hapa na pia katika wilaya nyingine zilizomo katika mkoa wetu wa Tanga, kwa mfano Mkinga tunaendelea bado na uboreshaji, Pangani tunaendelea bado na uboreshaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jumla ya vilabu ambavyo tumeviboresha au kuvihuisha ni vilabu 21, lakini bado tunaendelea na zoezi.
Kwa jina ni Thomas Zakaria Marco, ni afisa uhusiano wa shirika letu la SUUKI, yani shirika la urithi wa utamaduni wa Kiswahili. Sisi lengo letu ni kwamba kuendeleza au kuhuisha vilabu vya Kiswahili shule za sekondari na shule ya msingi, na lengo letu kuja katika shule mbalimbali ni kwa sababu lengo kuu ni kukuza ufaulu wa somo la Kiswahili shuleni, shule za msingi na shule za sekondari. Pia tumeamua kuhuisha au tumeamua wanafunzi hao wao wateja wetu kuliko jamii nyingine kwa sababu namna ya upatikanaji wao, namna kuwapata wanafunzi ni karibu zaidi au ni rahisi zaidi kuliko kupata jamii nyingine ambayo si wanafunzi. Kwa hiyo kutokana na malengo yetu na mitazamo yetu ndipo tukaamua wanafunzi hawa wa shule za sekondari na shule za msingi ndio wao wateja wetu wakubwa kutokana na malengo yetu.
Kwa majina naitwa Saidi Rashidi Abdalla, mwanafunzi wa shule ya sekondari Horten, kidato cha 4B. Nimepokea SUUKI kama ni mwanzo wa nyenzo ya kurudisha, kueneza na kukua kwa lugha ya Kiswahili. Naona ni moja ya sababu na umuhimu wa kurudi kwa Kiswahili kutokana na SUUKI inakuza, kueneza na kufanya urithi bado ubaki pale pale wa sanaa.
Majina naitwa Maramu Ustawakal, nasoma form 4B. Nashauri wale ambao hawajajiunga na klabu hii ya SUUKI waweze kujiunga na kueneza kwa pamoja Kiswahili nchini kwetu na nchi mbalimbali, na kuelekeza wageni kwa lugha ya Kiswahili na kuonyesha ushirikiano katika kufundisha na kuendeleza kufanya mazoezi mengi katika masomo yetu ya Kiswahili. Yangu ni hayo.
Majina naitwa Evelyn Frank Timilai, natokea kidato cha 4B, shule ya sekondari Horten. Taasisi ya SUUKI katika manufaa katika shule yetu nimenufaika kwa sababu itatuletea na itatujaza maarifa zaidi, na tutaweza kuendeleza lugha ya Kiswahili na kuifanya Kiswahili kiwe nafasi ya juu katika nchi yetu na katika nchi zozote nyingine ambazo zinatuzunguka katika dunia yetu.
Kwa majina naitwa Saumu Ali Muhammad, nasoma kidato cha 3B. Nanufaika kwa sababu naweza kujua maswali, yani naweza kutofautisha maswali mengi kwa lugha ya Kiswahili. Na mimi kwa kutumia mimi mwenyewe naweza kumfundisha mtu kuhusu lugha hiyo ya Kiswahili.